KTN Leo. Huku kongamano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi likianza rasmi Nairobi, maelfu ya wakulima kutoka maeneo mbalimbali nchini wamekuwa wakipokea hamasisho na himizo la kutumia mbolea kama njia moja ya kuzuia athari za mbolea za kemikali kwenye mchanga. Joe Kariuki ni mmoja wa maafisa wa kilimo na wana mazingira ambao wamekuwa wakitoa mafunzo hayo, na anasema kwamba wakulima wanafunzwa hata jinsi ya kutumia mbolea asili kuendeleza kilimo na pia kuongeza uzalishaji wa mazao kwenye mashamba yao. Wakulima pia wanapewa mafunzo kuhusiana na athari za mabadiliko ya hali ya anga kwenye kilimo.
With VSOC, Voluntary Soil Organic Credit. That's why we came along with the project. The project is about a month old now, with about 39,000 farmers, but our target is about 2 point something million farmers.
Kulingana na mabadiliko ya hali ya anga, tumekuja tukagundua kwamba shamba zetu pia zimeweza kuyayusha rutuba ile ambayo ingesaidia mimea zetu ili tuwe na mapato mazuri. Na hata hivyo, kutokana pia na kupotea kwa rutuba katika shamba zetu, tunaangalia tunaona vizazi vyetu ambavyo tunavizaa hapa nyumaye vitakosa mahali pa kulima na mahali pa kukula.
Ili tupate mapato mazuri, lazima turudishe shamba yetu katika kiwango cha ujana ili atupate mazao. So ndio maana tumekuja na hii mpango ili kila mkulima arudishe shamba yake. Sio shamba yake ni mbaya, lakini shamba imechoka, haifai, haileti mapato mazuri.
We are going now organic. It has been said that it is because of the manures that has brought about the many lifestyle diseases that we have. You'll find little children suffering from cancers, from these lifestyle diseases that were not there in the times of our great-grandparents.
And I will urge all the farmers all over 47 counties. Look for us, you'll get the best organic fertilizer. It's very warm. Itafanya shamba yako na mazao yako inakuwa kwa haraka.
Na chuo kikuu cha Nairobi kinakabiliwa na mgogoro wa